الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Jazakallah khair Sheikhna. Watu wa Riyadh, Mungu awabarikie, Mungu ajaze kheri. Wallahi tuangalie hii safari, zamani ilikuwa ni kwa ngamia, tusiseme sasa ni kwa gari, pia kuna dharba zake, hawa watu wazipata. Mungu ajaze kheri. Barakallahu fihim. Sheikh Zaid, darsa inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ndugu zangu Waislamu, tumemhimidi Allah kama alivyosema ndugu yangu, alhamdulillah. Huyu mu'min, huyu Muislamu anasifiwa na Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu anakusifu, anasema hii hadithi anatueleza Anas radhiyallahu anhu, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha au yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Allah jalla jalaluhu humridhia mja anapokula mlo mmoja. Umeshakula ukamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, Allah yuko radhi na wewe. Au yashraba sharbata fayahmadahu alaiha, au anapokunywa ikiwa ni maji au kinywaji cha halali kikajaa mdomoni, fayahmaduhu alaiha, na hapo pia akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Watanzania wanaita funda. Unapokunywa maji yakajaa mpaka mashavu yakafura, wanaita funda. Kwa ufupi, unapokula ukamshukuru Allah, unapokunywa ukamshukuru Allah, Allah yuko radhi na wewe. Nani aliyetuambia hivyo? Muhammadur Rasulullah. Mwanadamu huyu ambaye ni mimi na wewe Waislamu, Allah humtunuku akampa mtoto. Mara faj'a ikawa Allah Anamuonja binadamu huyu ambaye kapewa zawadi ya mtoto. Allah amempa mtoto au watoto, ikawa imeshakuja amri kutoka kwa Allah kuwa mmoja lazima afishwe. Anakufa huyu mtoto wa huyu mja, anakufa. Huzni si huzni. Huyu mtu anasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasemaje? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ashasema, au sivyo? Amesema alhamdulillah, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa imani na yaqeen. Kumbe huko anatajwa na Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, idha mata waladu al-abdi, anapofariki mtoto wa mja, qala Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah jalla jalaluhu mtukufu aliyetukuka anawaambia malaika zake, niazime masikio alhabib, nataka uisikie, usikize maneno ya Rasulullah. Qala Allahu ta'ala limalaikatihi, mtoto ameshakufa, Allah anawauliza malaika, qabadtum walada abdi, mmechukua mtoto wa mja wangu. Qabadtum walada abdi, mmechukua mtoto wa mja wangu. Fayaquluna na'am, wanasema na'am, tumeichukua. Allah anaendelea kwa kusema fayaqul qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyo wake. Allah aliyekupa huyu mtoto anamwita tunda la moyo. Qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyo wake. Fayaqulun naam, malaika wanajibu wanasema naam, tumeichukua. Fayaqul, Allah anasema famadha qala abdi, mja wangu amesemaje baada ya nyinyi kufanya hivyo, baada ya kuchukua tunda la moyo wake? Fayaqulun, malaika wanajibu hamadaka wastarja, alisema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Malaika sio tu wanasajili, sasa wanamwambia Allah hamadaka wastarja, amekuhimidi kwa kusema alhamdulillah, wastarja, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah mtukufu mtakatifu, Allah anasema. Sasa msikie Allah anasemaje. Fayaqulu Allahu ta'ala ibnu li baiti, ibnu li abdi baitan fil janna. Fayaqulu Allahu ta'ala, fayaqulu Allahu ta'ala ibnu li abdi baitan fil janna wasammuhu baita alhamdi. Allah yasema mjengeeni mja wangu nyumba peponi na iteni nyumba ya hamd. Wewe kwa kufikwa na ule msiba umesema inna alhamdulillah. Mwenyezi Mungu yuwaamrisha malaika. Allah anatusikia, anajua, lakini anawauliza tu malaika zake, madha qala abdi, mja wangu amesemaje? Wanasema hamadaka wastarja, Amekuhimidi kwa kusema alhamdulillah, wasarja kwa kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah anasema fayaqulu Allahu ta'ala ibnu li'abdi baytan fil janna, mjengeni nyumba peponi, wasammuhu bait alhamd, naiteni nyumba ya alhamd, nyumba ya himdi. Baada ya kumhimidi Allah tukamswalia Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Watu wanapenda kuwa karibu pengine na mkubwa kazini, au sivyo? Wengine wanapenda kuwa karibu na wachezaji mpira, au sivyo shekhe? Kuna watu majumbani ukenda ntia picha ya Messi, katika milioni anazopokea yeye hupeleka pesa Israel ili sisi tuuawe. Na mtu kuambia mimi nafa kwa Messi, kufilia mbali shekhe. Sifa shekhe ya kumpenda mtu ambaye si Muislamu, mtu ambaye atoa mamilioni kuuawe Waislamu. Mtume asema aula nnasi bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salatan, atakayekuwa karibu zaidi nami siku ya Kiyama, watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama, aktharuhum alayya salatan, ni yule anayeniswalia kwa wingi zaidi, ni wale wanaoniswalia mimi kwa wingi zaidi, ni wale wanaosema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ni wale anapotajwa Mtume Muhammad wanakhshair, mwili unatetemeka kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wataka tu kuipima imani yako wewe, jiangalie anapotajwa Muhammadur Rasulullah. Kulikuwa na mechi pahala fulani, sasa watu waangalia, usivyo? Na nyumba ya pili ya majirani watu waangalia, ukafungwa la kwanza, au sivyo? Baada ya kidogo ile timu nyingine ikakomboa. Basi katika ile nyumba jamaa akatoka mbio, akaja mpaka nyumba hii, tushalikomboa. Akitoka likatio la pili, akatoka wa huku akamfuata. Sasa sijui mwanifahamu, ndivyo tulivyo. Goli itakutoa ndani ya nyumba. Kutaja Mtume Muhammad hata pengine hata wewe waona kitu tu hivi. Muhammadur Rasulullah. Sheikh, nenda Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Rasul.
Ukitaka kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yawm al-qiyama, kathirisha kumsalia Mtume. Leo ni Jumaa ngapi kweli? Nimefika leo. Oh, jazakumullah khair. Kweli. Waonaje kumsalia Rasulullah? Kwa jawabu hii tunajibiwa na Mtume Muhammad. Nimeuliza leo ni Jumaa ngapi? Ndugu zangu wote wakakubaliana kuwa leo ni yawm al-Jumaa. Au sivyo Sheikh? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a, hakika siku zenu zilizo bora mno ni siku ya Ijumaa. Hii ndiyo siku bora. Faakthiru alayya min as-salati fihi, basi kithirisheni kuniswalia siku hiyo. Nani asema hivyo? Inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a, Hakika siku zenu zilizo bora mno ni siku ya Ijumaa, basi kithirisheni kuniswalia siku hiyo. Faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu huwa naletewa. Wewe ukimswalia malaika haraka anampelekea Rasulullah, fulani amekuswalia. Faqalu ya Rasulullah wa kaifa tu'radu salatuna alayk waqad aramta. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, vipi swala zetu kuwa unaletewa ni hali wakati huo utakuwa umeshaoza? Qal, Mtume akasema, inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Mtume akasema, hakika Allah ameiharimishia ardhi kula viwiliwili vya manabii, viwiliwili vya mitume, hailiwi. Msalie Rasulullah. Tulianza wiki mbili zilizopita, maudhui yetu ilikuwa ni ya dhikrullah, au sivyo ndugu zangu? Leo tuendelea. Abi Huraira radhiyallahu anhu, huyu ni Abu Huraira, katika kutendekezwa akaitwa Abu Huraira, au sivyo? Kwa sababu alikuwa na paka akimpenda sana. Abi Huraira huyu mamake alikuwa hampendi Muhammadu Rasulullah. Mamake alikuwa akimchukia Muhammadu Rasulullah mpaka akitoka na maneno ambayo yalikuwa akimuudhi Abu Huraira. Siku hiyo Mtume amekaa na masahaba zake, mara anamuona Abu Huraira anakuja analia. Mtume anawaambia, sahibi yenu huyu anakuja. Abu Huraira akija analia, anamdokeza Mtume, anamwambia, ya Rasulullah, mamangu hakutaji vizuri, hakutaja vibaya, na kuomba umuombee Mwenyezi Mungu ampe hidayah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, Allahumma ahdi umma Aba Huraira. Nani aliyeomba? Na aliyeamin ni sahaba kwa kusema amin. Akirudi asema, nikasikia mlio wa maji khashkhasha. Mamake anamwambia subiri, kumbe alikuwa anajitia maji, anataka awe msafi tahir. Akitoka anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Abu Huraira hakuyaweza yale, yalikuwa ni makubwa zaidi, akatoka sasa iwalia. Masahaba wanamuona tena, akamwambia, mara ya kwanza nilikuja kwa huzuni, sasa nakuja kwa furaha. Mamangu ameshuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kuwa wewe Muhammad ni Rasulullah. Sasa yutuambia Aba Huraira kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, ya Allah, ndugu zangu, ni hii hadithi kidogo ni ndefu, naomba tushirikiane tuimalize. Kulu insha Allah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fi turuq yaltamisuna ahla dhikr. Kwa hakika Allah jalla jalaluhu subhana anao malaika wanaotembea njiani wakitafuta wanaofanya dhikri, wakitafuta wanaoleta dhikrullah, wakitafuta wenye kukumbushana katika dhikrullah. Allahumma ij'alna minhum. Allah na malaika, kila malaika wana kazi zao. Kuna malakul maut, kuna malaika Israil, Israfil, samahani.
Ifike siku ya Kiyama apewe amri alivuvie baragumu. Naam, yunfakh fi sur. Kuna malaika ambao wanakuja kwenye halaka hizi, halafu wanapaa mbinguni, wanakwenda kwa Allah. Inna lillahi ta'ala malaikatan yatufuna fi turuq yaltamisuna ahla dhikr fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla tanadaw halummu ila hajatikum fayahufunahum biajnihatihim ila as-samai dunya. Allah anao malaika wanaotembea njiani wakitafuta, wanaoleta dhikri, wanaofanya dhikri, wanaomdhukuru Allah. Wanapowakuta watu wanamtaja Allah, aliyeshinda Allah, aliyetukuka Allah, huitana, waitana, tanadau, wanaitana, halummu ila hajatikum, njooni katika mnachokitafuta. Nyinyi mwatafuta pahali pa dhikrullah, hapa ndipo. Hapo huwazunguka kwa mbawa zao hadi katika wingu wa dunia. Wanateremka mbawa, shekhe, zinafika mpaka katika wingu wa dunia. Sisi tumefinikwa na malaika. Fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lam. Allah anawauliza, na yeye ndio al-alim al-khabir, yeye ni mjuzi zaidi. Allah anawauliza, ma yaqulu ibadi, ya Allah, waja wangu wanasema nini? Qal yaqulun, Mtume asema wao hujibu, malaika wakasema yusabbihunak wayukabbirunak wayahmadunak wayumajidunak. Waja wangu wanasema nini? Malaika hujibu husema ya Allah, wanakusabih, wanasema subhanallah, wanakutukuza, wanasema Allahu akbar, wanakuhimidi, wanasema alhamdulillah, wanakuadhimisha ya Allah. Yaqulun, wanasema yusabbihunak wayukabbirunak wayahmadunak wayumajidunak, wanakusabih, wanakutukuza, wanakuhimidi, wanakuadhimisha Allah. Fayaqul, Allah sema hal raauni, wameniona mimi? Ya Allah, sisi tumhimidi Allah, tumdhukuru Allah, na twenda na ile kauli alladhina yu'minuna bilghaib, tunaamini kuwa huwa Allah. Huwa man? Allah, la ilaha illa hu. Jina tukufu kabisa la Mwenyezi Mungu ni Allah. Allah anawauliza malaika hawa wananihimidi, wananitukuza, wanakabir, wanasabih, hal raauni, wameniona? Wanajibu wallahi hawajakuona. Fayaqulun la wallah ma raauk, la wallah hawajakuona. Fayaqul kaifa law raauni, anawauliza ingalikuwaje lau kama wangaliniona, itakuwaje laiti wataniona? Qal yaqulun, Mtume anasema wasema hao malaika, law raauka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tamjidan wa akthara laka tasbiha, Wanajibu malaika wanasema, ya Allah, lau wangalikuona, sikiza vizuri habibi, wangalikuabudu zaidi, wakakuadhimisha zaidi na wakakusabih zaidi. Fayaqul, Allah anasema, famadha yasalun, baada ya wao kunihimidi, kunisabih, kunikabir, kuniadhimisha, wanaomba nini? Qal yaqulun yasalunaka aljanna. Malaika wanajibu, wanamwambia wanakuomba pepo. Qal yaqul wa hal raauha, wao wanaomba pepo, washaiona hiyo pepo? Yaquluna la wallah ya rab ma raauha. E Allah, ewe Mola wetu mlezi, Rabb ni mlezi. Unaposema alhamdu lillahi rabb alalamin, ama usemi, unataja majina mawili matukufu ya Allah. Himdi zote, sifa zote njema za nani? Za Allah. Alhamd lillah rabb, Mola mlezi. Wanamuomba Allah aljanna. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, hal raauha? Qal yaquluna la wallahi ya rabbi ma raauha. Qal yaqul fakaifa law raauha, itakuwaje wakiiona janna? Qal yaqulun, malaika wanajibu wanasema law annahum raauha kanu ashadda alaiha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'zama fiha raghba, itakuwaje lau wangeiona? Wanajibu, lau wangeliiona pepo ya Allah wangelikuwa na pupa nayo mno, na wangeliitafuta zaidi, wakaitaka sana. Anawauliza, famimma yataawadhun, wao wanaiomba pepo hawajaiona, wanajilinda na kitu gani? Wanajilinda na nini? Qal yaquluna yataawadhuna minan nar, wanawaambia wanajilinda na nini? Wanapouliza wanajibu malaika, wanajilinda kutokana na moto. Qal fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema, wa hal raauha, wameiona hiyo pepo? Qal yaquluna la wallahi ma raauha, wameiona hiyo moto, wameuona huo moto? Malaika wanasema la wallahi hawajauona. Anawauliza, kaifa law raauha, itakuwaje wao wakiuona huo moto? Qal yaquluna law raauha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafatan, ingelikuwaje lau wangeliuona huo moto? Wanajibu, lau wangeliuona wangeliukimbia mno, wakauogopa sana. Qal fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema, fa ushidukum anni ghafartu lahum, Mwenyezi Mungu anawaambia na washuhudia, mimi nishawaghufiria. Qal yaqulu malaku min almalaika, mmoja katika malaika atasema au akasema, fihim fulanun laysa minhum, kuna malaika mmoja atamwambia Allah, miongoni mwao kuna fulani ambaye si katika wao, yeye alikuja kwa dharura yake tu. Mtu amekuja mathalan kwenye darsa hapa, kuna dhikrullah, alikuja ataka kumwona mtu ama ana jambo lake, hakuja kwa ajili ya darsa, lakini akakaa. Msikia jawabu ya Allah. Malak mmoja anasema fulanu laysa minhum Innama jaa lihajatin. Mwenyezi Mungu anasema humul julasa la yashqa bihim jalisuhum. Mwenyezi Mungu asema hao ni watu ambao anayeketi pamoja nao hawezi kuwa muovu. Anaikaa pahali pa dhikrullah hawezi kuwa muovu, labda akitoka hayo mambo mengine. Wakati wa dhikrullah Mwenyezi Mungu anawashuhudisha malaika wake kuwa hao si waovu, na anayekuja katika dhikrullah si muovu, hata kama amekuja kwa haja zake. Mswalie Rasulullah katika dhikrullah. Kwanza jua kuwa afdalu dhikr ni la ilaha illa Allah. Dhikri iliyo bora zaidi ni kusema la ilaha illa Allah. Hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Tulieleza katika darsa iliyopita kisa cha mzee, leo nitakirudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema kalimatani khafifatani ala lisan, kuna maneno mawili yaliyo mepesi katika ulimi, yani ni sahali kuyatamka. Habibatani ila rahman, msamaha, thaqilatani fil mizan, ni mazito mno katika mizani. Mizani ipi hiyo? Mizani ya yaumul qiyama. Hapa duniani kuna mizani aina nyingi, au sivyo shekhe? Gari pia hupimwa ama halipimwi? Matrela haya yanajulikana kwa yana excess ama hayapimwi, yanakwenda kifika pahali yanaingia, naambiwa hapana, rudi, kuna mzigo zaidi. Huu ni mzigo ambao ni mzito, sivyo? Kwa mwenye dhahabu, mwenye kuuza dhahabu, mizani yake ni kwa gramu alhabib, au sivyo? Manake akipoteza gramu mbili tatu katika dhahabu ashaingia hasara. Sasa ile nayo ni mizani. Yaumul qiyama kuna mizani la ya'lamuhu illa Allah. Mizani hiyo ikoje? Si kazi yako, si kazi yetu kuijua ikoje. Alladhina yu'minuna bilghaib, sisi tuamini kwa ghaib yasiyoonekana. Tumeambiwa kuwa kuna mizani, tuamini kwa kuna mizani, khalas. Asema kalimatani khafifatani ala lisan, kuna maneno mawili ambayo ni mepesi mno katika ulimi. Thaqilatani fil mizan, mazito katika mizani ya yaumul qiyama. Habibatani ila rahman, yanapendwa mno na Arrahman, mwingi wa rehma, yanapendekeza mno kwa Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ile ukisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, angalia ule uwepesi, lakini una uthaqili katika mizani, yanapendekeza mbele ya Arrahman. Katika Qur'ani kuna sura kamili inaitwaje? Suratul Rahman. Bali kuna waja anawapenda Allah, anawaita Ibadur Rahman. Wewe unaposema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, tukaeleza kuwa kuna huyu mzee ambaye alisikia haya maneno, ikawa kila pahali yosema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi.
Siku hiyo amezidiwa, kifua kimembana, amepelekwa hospitali, hawezi. Yule daktari anatumia stethoscope, yataka kusikia. Yule amwambia yule daktari, sema subhanallah wa bihamdihi subhanallah kalimatani. Amweleza hii hadithi, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fi lmizan habibatani ila rahma. Amwambia daktari, daktari mwambia vipi sasa mgonjwa? Amwambia sema subhanallah wa bihamdi. Amwambia daktari, akafa ilhali yeye yatamka haya maneno mawili, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, ala bidhikri llahi tatmainu alqulub. Nyoyo hutulia, nyoyo ya mu'min inatulia kwa dhikrullah. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Kwa hakika mimi kusema subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Hebu tuseme pamoja, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Utakuwa dakika ngapi alhabib? Wale wenye kufanya statistics za mwanadamu wazungumza maneno mangapi kwa siku? Wanasema mwanamume anazungumza maneno akali ya 7,000 kwa siku, akali 6,000 plus takriban. Sasa mwanamke ni over 8,000. Usiniulize kwa nini, wametushinda au sivyo? Katika yote hayo leo tutachagua ambayo Mtume hakukwambia kuwazungumza maneno 150, asema kalimatan, au sivyo? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Haya Mtume asema kwa hakika mimi kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, au sivyo? Yanipendeza mno kuliko vyote vilivyochomozewa na dunia. Yote hii unayoiona duniani, utajiri wote, ufalme, majumba. Mtume asema kusema maneno haya kwake ni yanampendeza zaidi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Iko sahali zaidi ya hivyo shekhe? Abi Dharr asema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alinambia. Ya Allah, ya Allah, tumuomba Allah tukutanishe na mtume wetu. Tasoma hadithi nyingine kuwa mtume alinishika bega, au sivyo? Raha iliyoje shekhe! Huyu asema Abi Dharr, qala li Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia au aliniuliza, kwa sababu ni suala, ala ukhbiruka bi ahabbi alkalami ila Allah, je, nikuambie maneno yanayopendeza mno kwa Allah? Inna ahabba alkalami ila Allah subhanallahi wa bihamdihi, hakika maneno yapendezao zaidi kwa Allah ni wewe kusema subhanallah wa bihamdihi, kutakasika ni kwa Allah na sifa njema ni zake.
Inna habba alkalami ila Allah subhanallahi wa bihamdihi. Ukisema la ilaha illa Allah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Anakuja, jazakallah khair. Hii ndio sababu ya kuja Dammam, kila kija anapewa zawadi. Jamani, ninapewa na kala ya bluu ndio niipendayo, sio hilali, sio timu ya hilali, kala ya bluu, kala ya mawingu, au sivyo habibi? Jazakumullah khair Sheikh. Kila nkija napokea zawadi bwana Sheikh Hassan. Jazakallah khair bwana.
Twakupenda Sheikh, twakupenda bwana.
Wallahi wa inni uhibbukum fillah.
Jazakallah khair.
Mtume sallallahu alayhi wasallam twaelezwa, jaa arabiyun ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mbedui alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqali, yule mbedui akasema. Mbedui ni mtu illiterate, ni watu ambao hawakusoma. Hata kuna kisa kabla sijaanza na hichi, kulikuwa na mbedui aliugua sana, akawa anakaribia kufa. Wale walioko naye wenye kumhudumia wakamwambia, innaka tamut, wewe unakufa, au sivyo? Wewe akauliza, fa aina yudhhabu bi, okay, nikisha kufa mimi nitapelekwa wapi? Mimi na wewe tutasema kaburini, au sivyo? Wakamwambia ila Allah, wakamwambia wewe ukishakufa unapelekwa kwa Allah. Akasema ni furaha iliyoje! Asemaje? Ni furaha iliyoje kuwa mkifa mimi nenda kwa Allah. Tayari yeye ashapendekezwa kwenda kukutana na Allah. Na Mwenyezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema katika hadithu al-Qudsi, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, anapenda kukutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapenda kukutana naye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqaahu, na anayechukizwa kukutana na Allah basi ajue na Allah pia hapendezwi kukutana naye, anachukizwa kukutana naye. Anakuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, allimni kalaman aquluhu. Mbedui alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nifundishe maneno ya kusema ambayo nitakuwa mimi nikiyatamka, maneno ambayo nitakuwa nikiyasema. Qal, Mtume akasema, qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi alaziz alhakim. Mtume akamwambia, sema maneno yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi alaziz alhakim. Yule mbedui alipoyajua akamwambia Mtume, qal fahaulai lirabbi fama li. Yule mbedui akamwambia, maneno haya ni ya Mola wangu, sababu namtukuza Allah, namtakasa Allah, mimi nina nini? Au sivyo? Hao mabedui Sheikh, straightforwardness. Mtume akamwambia, qal qul allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Mtume akamwambia sema, ewe Mola nisamehe, Allahumma ighfirli warhamni, nirehemu, wahdini, niongoze, warzuqni, na uniruzuku. Mara nyingi madai au baadhi ya madai hawawasifu wale wenye kusikiza zile darsa. Msalie Rasulullah, msikie Mtume wa Mwenyezi Mungu anavyokusifu, anavyotusifu sisi ummati Muhammad. Asema muaqibatun la yakhibu qailuhunna au fa'iluhunna. Kuna tasbih zinazosomwa baada ya swala, hatapita patupu atakayezisoma baada ya kila swala ya faradhi. Unasifiwa shekhe na nani? Na Rasulullah. Hivi unapokuwa wafanya hivi, jua tayari Mtume akupa bishara. Asema muaqibatun la yakhibu qailuhunna au fa'iluhunna dubura kulla salatin maktuba. Kuna tasbih zinazosoma baada ya swala, hatapita patupu atakayezisoma baada ya kila swala ya faradhi. 33 tasbiha. Anaposema subhanallah mara 33, wa 33 tahmida, anapomhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, wa 34 takbira, akisema Allahu Akbar mara 34. Hii ni hadithi moja. Unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu Akbar mara 34. Katika nyingine unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu Akbar mara 33, halafu unamalizia kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza swala, Sheikh, usifanye haraka kuondoka. Ukishapiga salamu sema Allahu Akbar, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam. Ama useme ndugu yangu, halafu lete subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar waweza kuleta 34 au kaleta 33, halafu kajalizia kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baada ya hapo unasoma Ayatul Kursi. Katika kila swala ukishamaliza lete Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Usingizi au wala kulala si wake yeye Allah. Hapa mimi nazungumza, kuna watu wasinzia. Ni aya ya 255 ya Suratul Baqara. Mtume asema a'dhamu aya, aya tukufu, aya sio sura. Sura tukufu ni Suratul Hamd, Suratul Fatiha. Aya tukufu ni hii Ayatul Kursi. Katika kila swala ilete, usiku lete. Katika sunna unapokuwa unataka kulala tawadha, na ikiwa wewe umeoga shekhe, kabla ya game tawadheni, nisameheni bwana, Watu wajiparagia tu shekhe, utafikiria shekhe ni mechanic. Nini shekhe, mechanic nini? Ushavaa overall lako. Sema kuna huyu mechanic mmoja vile alivyokuwa kuja nyumbani anachoka haoni tena. Basi yamjia fikra kwa yuenda kazini. Yashafika nyumbani, sikia Sheikh Ali. Yeye afikiria ashafika nyumbani ajiona yuenda kazini alivyochoka. Basi aliingia chini ya mvungu afikiria atakafungua gari. Una nini? Ah, uko hapa? Samahani, samahani. Tawadha alhabib. Na aliyesema nani ni Rasulullah. Tawadha. Soma qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Au sivyo? Anguse mwili shekhe. Soma tena mara ya pili, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil, fufia. Na mara ya tatu fanya hivyo. Lala upande wa kulia, pangusa kitanda kabisa. Hayo tueleze ndugu yangu, si wakati wake leo. Jamaa ingia vile vile lilivyo shekhe. Hasa sisi maazabi, lile blanketi kwa ajili ya baridi vile alivyoamka liko vile vile, basi akirudi ni vile vile shekhe. Lakini kutoka leo tutabadilisha, sema inshallah. Kukucha ndugu yangu, tuliwahi kueleza adabu nom katika darasa zilizopita, ili uwe katika watu wa dhikrullah, au sivyo? Hubidi wewe umwombe yeye unayemdhukuru. Umwombe nani? Allah. Umwombe nani? Allah jalla jalalu. Jambo lolote la kheri ndugu yangu, muombe Allah, ya Rabbi, nijalie mimi nifanye kitu fulani, nijalie nifanye kitu fulani. Tumesema wewe unapokuwa watoka nyumbani wenda masjid au watoka tu nyumbani, Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wewe watoka wenda masjid kama ni alfajiri, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Au semi shekhe, ukifika masjid unatanguliza mguu wa kulia, lakini inatokea mara nyingi tunaghafilika, tunasahau au hatusahau shekhe. Sasa isikie hii. Muadh asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mkono wake. Mtume anamshika mkono wa Muadh, halafu akamwambia, wallahi inni la uhibbuk. Mtume anaapa, Mtume afakuapa shekhe, as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa, amwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Ya Allah. Thumma usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salah taqul, ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda, kisha nakuhusia ewe Muadh, usiache kila baada ya kusali kusema, katika kila swala useme maneno yafuatayo. Taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Ushasema astaghfirullah, Allahumma anta salam, unasemaje? Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Ewe Mola, nisaidie katika kukutaja, nisaidie katika kukudhukuru, nisaidie katika kukukumbuka. Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Allah, ewe Mola, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie katika kukudhukuru, katika kukutaja, katika kukukumbuka. Wa shukrik, katika kukushukuru.
Iwe mimi lolote langu na kushukuru wewe tu. Alhamdulillah, saa zote iwe mimi na kushukuru wewe. Wa husni ibadatik, na kutengeneza ibada yako. Iwe mimi kiswali najua na kuabudu wewe, nitengezee sasa niweze kukuabudu vizuri wewe Allah. Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Madhambi ya mwanadamu ni mengi sana. Mwanadamu anaweza kufanya madhambi kabla hajayatenda, tayari ashaplani yale maovu. Wana kaseti zao hizo chafu tena waitana, basi jamaa tutakutana. Pia yualika, hatoshi kwa yeye afanya madhambi peke yake na yualika. Ah bwana nini bwana, kila safari kwako bwana, safari hii kwangu. Hakuna kuwa ndoni kwangu tumdhukuru Allah, tumsalie Rasulullah. Sijui tufahamikiana. Na wengine washindana kwa screen, na screen jikubwa bwana, TV lako jidogo bwana, jamaa wateza Riyadh na Basha bwana, ndoni kwangu bwana. Wife atakasirika sana kama mkuja. Wife atakasirika alhabib. Wife maskini ataingia jikoni kuandaa jamaa ambao waangalia watu 25 mapaja wazi. Mvipi watu 25 alhabib? Wachezaji 22 wasivyo? Refali 23 na malaini wawili. Au si 25 hao? Aiyo, jazakallah khair. Maana haiwezekani kutezwe watu 22 tu. Watu walikana. Ya Allah. Madhambi ni mengi, lakini Allah ni Ghafurur Rahim. Na njia ya wewe kumuomba Allah akughufirie unafundishwa na Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anayetufundisha jinsi ya kuomba msamaha, jinsi ya kuleta istighfar, jinsi ya kumsalia yeye mtume. Nani? Ni yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, au sivyo? Mtume katika Qur'ani inasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ni kumfuata Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa katika yale ambayo katika dua alikuwa akipenda kuzisoma mwisho katika tashahud. Kitu cha mwisho anachokisema baina ya tashahud ya kutoa salamu, atahiyatu lillah salawatu, au sivyo? Salamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullah, salamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, au sivyo? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ad-dua al-ibrahimiyya, au sivyo? Wakishamaliza sasa hiyo, mwisho unasemaje? Innaka hamidun majid. Sasa inafuata hii dua fi min akhir ma yaqul baina tashahud wa taslim. Shamaliza tashahud sasa yake kamili, kabla ya kutoa salamu, hii dua alikuwa akiileta akisema, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir la ilaha illa ant. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola, Allahumma ighfir li ma qaddamtu, nisamehe niliyoyatenda, Wama akhartu, na nitakayoyatenda. Ya Allah, yawezekana ikawa pengine una nia ya kufanya jambo ambalo halimridhishi Allah, sivyo? Ukafa, lakini ukawa ushaiomba hii dua, au sivyo? Uliyoyatenda na utakayoyatenda unamwambia Mwenyezi Mungu akusamehe. Wama asrartu wama a'lantu, nitakayoyatenda au niliyoyafanya kwa siri na dhahiri. Kuna mambo wewe yafanya kwa siri au huyafanyi habibi, na kuna mambo yafanya kwa dhahiri. Wewe au mtu anaweza kuwa anamsengenya mtu akaona afanya usiri, wewe umeshirikiana na mtu, bwana, kuna kitu nitakwambia lakini usimwambie mtu. Ndio vipi shekhe? Hili jambo yasemekana tu, lakini ukweli bado hatujui. Sasa wewe nani kilichokutoa huko utokako uje uniambie na una hakika wewe?
Sengenya tayari.
Sasa ushasengenya na si usiri tena, kwa sababu umemsengenya mtu ukiwa na mwenzio. Mafrudhi yule akwambia bwana nisamehe, sitaki kuwa shahidi yaum qiyama. Wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni, niliyofanya kwa israf. Nini maana israf? Madhambi ambayo mimi nimeyafanya yakapita mipaka, na yote yale unayoyajua kutokamana na mimi. Wama anta a'lamu bihi minni. Nairudia tena hii dua kwa hisani yenu jamani. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu anta almuqaddim wa anta almuakhir la ilaha illa ant. Allah ni wa milele, ni wa mwanzo, ni wa mwisho. Allah ni wa milele. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hakuna Mungu, hakuna Allah isipokuwa wewe. Ndugu yangu Muislamu, masala ya dhikrullah ni masala marefu. Nisamehe Sheikh, samahani, si amri, nifungulie begi. Lifungue, liweke mapajani haraka, lifungue. Hii kwa code number, mimi kibofya hapa ndio yafunguka pale. Kuna kitabu kidogo cha green. Aiwa, jazakallah khair. Waoneshe ndugu zangu, mwakiona hichi kitabu jamani. Nafikiria tumekiona jamani. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakapokuja wiki ijayo
Utulete.
ndivyo tutakuja navyo. Hii ni kinga ya Muislamu, husna almuslim. Ad'iya, adhkar nyingi ambazo zinampasa Muislamu azijue anapolala, anapoamka, anapotoka nyumbani, anapoingia ndani ya nyumba, anapokwenda haja, anaposwali. Adhkar zote takriban ambazo zimethibiti za Mtume ziko toka ukikabir, ile dua uliftitah ya kufungulia swala, atashahud, adhiya zilizothibiti kwenye rukuu, kwenye sujud. Tuseme insha Allah jamaa, Allah akitupa uzima, Allahu akbar, insha Allah tutakuja navyo ili kila mmoja apate. Sawa sawa ndugu zangu.
Tumuomba Allah jalla jalaluhu kwa utukufu wake subhana Alqawiyu Alaziz Aljabbar Alghafur, mwingi wa maghfira, Alwadud, mpenzi Allah. Tumuomba Allah kama alivyotukusanyisha pahala kama hapa, atukusanyishe pamoja aljanna, sisi na wazazi wetu, sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu. Tumuomba Allah kila aliye na mtoto wa kiume, na tumuomba Allah kila aliye na mtoto wa kike. Ya Allah, tukuomba watoto wetu wa kiume uwaruzuku banati salihat, wema, wenye kheri na wao wazazi wao na dini yao. Ya Allah, tukuomba na kila aliye na banati uwaruzuku waume salihin. Qulu amin. Ya Rabbi, hawa ni watoto wetu na wewe ndio uliotupa zawadi, hakuna wa kuwaongoza isipokuwa wewe Allah. Tukuomba Allah uongoze watoto wetu ya Allah. Tukuomba Allah uongoze wake zetu, utuongoze na sisi kuwa nao. Tukuomba Allah akhir kalima ya duniani, akhir kalimat ambazo tutazitamka, uturuzuku kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ile tutashuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Kauli ya mwisho iwe ni ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya Allah, tunao masahib zetu ambao hawako kwenye hidaya, twakuomba wewe Allah uwaongoze. Ya Allah, twakuomba kila aliye na zito muondolee. Ya Allah, tuna wagonjwa twakuomba ya Allah, anta shafi wa qawluka alhaq. Kauli ya Nabiiullah Ibrahim aliposema wa idha maridtu fahuwa yashfin, anta shafi, anta shafi, anta shafi ya Allah, wape shifa wagonjwa wetu. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. إلهي يا رب، اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Jazakumullah khair. Ndugu zangu, kuna hadia nzuri kama tulioletewa leo. Mashallah, tabarakallah. Sheikh wangu na Sheikh Umar, jazakumullah khair. Wallahi sisi watu tamam, kwa niaba hawa ndugu zangu mimi nawaambia kwa niaba yenu nyote tuwapenda au mwapendi? Semeni.
Jazakallah.
Tuwapenda. Nuhibbukum fillah subhanahu wa ta'ala.
Jazakumullah.
Nyinyi mwaja na khutba zenu zote kwa ajili yetu na kutufundisha na kutuonesha na kutuambia, na sisi tuwapenda, tuwasikiliza. Inshallah hapa tuongezeke. Barakallahu fik. Kama yuko ndugu Kenga.